Tatizo huwa linaanzia pale ambapo unakuwa kwenye mahusiano na mtu lakini hujajua kama anakupenda au namna gani. Ndipo hapa basi utakutaona kuna mwingine unaweza ukakaa kwenye ndoa hata miaka 10, miaka 15, lakini hujajua kama uliye naye anakupenda au hakupendi. Basi hii ndio sababu leo nataka tuanze tuzungumze na wanawake, tuone ni mbinu gani ambazo utazitumia ili kutambua kwamba mwanaume uliye naye anakupenda kiukweli au hakupendi, sawa eh? Lakini vile vile leo utaweza kufahamu hata kwa wewe mwanaume ambaye unatazama, ni njia gani kati ya hizi ambazo nitakwenda kuzitaja leo, kwamba mojawapo au labda zote ndio zile ambazo wewe unazitumia kuonesha upendo wako kwa yule mtu ambaye unampenda. Sawa damu yangu eh? Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama ni mara yako ya kwanza unanitazama saa hizi macho kwa macho, nikwambie tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu. Naam. Tunakwenda kutazama leo, tunaziita ni njia ambazo zinatumiwa na wanaume katika kuonesha hisia za upendo. Kama mwanaume anakupenda, basi ataweza kutumia njia kati ya hizi nne ambazo nimekutajia, nitakutajia siku ya leo. Sawa damu yangu, ya kwanza kabisa ni kusema moja kwa moja. Kusema, kutamka na kupenda. Hiyo ni njia mojawapo ambayo mwanaume anaweza akatumia katika kuwasilisha hisia za upendo. Inakuwaje hii? Ni kwamba hata katika process ya kutongoza ile, wanaume huwa tunapata tabu sana kutamka na kupenda. Unaweza ukawa na unampenda mwanamke kwa muda mrefu sana, lakini kumfuata, kumwambia inakuwa ni issue. Sasa namna hii jinsi ambavyo mtu anapata tabu kutamka na kupenda, kuna mwanaume mmoja aliwahi kunukuliwa akisema kwamba kitendo cha kumwambia mke wangu kwamba nampenda huwa nahisi kama vile nimechukua moyo wangu alafu nimeukabidhi mikononi mwake. Kwa hiyo inakuwa kama vile ni process fulani hivi nzito sana. Ndio maana mtu akikwambia anakupenda, mwingine hadi ana sweat kabisa, jasho linamtoka. Mwingine baada ya kukaa muda mrefu kama hujamwambia mtu kama unampenda alafu unampenda, utajikuta unakuwa kama umebeba mzigo fulani hivi. Lakini mara baada ya kumtamkia kwamba unampenda, kuna kitu utaona umekipunguza. Sawa damu yangu eh? Inajua utakuwa shuhuda wa hili kwa sababu bila shaka utakuwa umeshatongoza, bila shaka pia umeshawahi kusema nakupenda. Kwa hiyo mwanaume anaweza kuwasilisha hisia zake kwa kutamka moja kwa moja kwamba anakupenda. Na katika hili neno nakupenda, hata kama wewe ukitengeneza mazingira ya kumtamkia mtu mara kwa mara, tunasema maneno yanaumba. Kwa hiyo kile kitendo cha kumtamkia, hata saa hizi ukianza kutamka kwamba nampenda Juma, nampenda Juma, utajikuta unaanza kunipenda polepole, sawa eh? Lakini ukisema namchukia Juma, namchukia Juma, automatic utajikuta unamchukia kabisa, sema nalichukia hili kaka, sitaki hata kuliona, hata video zangu utakuwa unapita tu, sawa damu yangu eh? Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, najua maneno yanaumba. Kwa hiyo mwanaume anaweza kuwasilisha hisia zake kwa kutamka na kupenda. Lakini njia ya pili ambayo mwanaume au sisi wanaume huwa tunatumia kuonesha hisia za upendo kwa wanawake ambao tunakuwa tunawapenda ni njia ya kutoa zawadi. Kutoa zawadi. Kuna mwanaume ambaye akishapenda huwa haoni hasara kutoa zawadi. Anaweza labda akawa anakununulia maua, anaweza akakununulia nguo, anaweza kununulia kitu chochote cha thamani, kama ana uwezo hata gari. Sawa damu yangu eh? Hiyo yote inaonyesha ni namna gani anavyokupenda. Lakini tukiachana na zawadi za kununuliwa, kuna zawadi zingine ambazo inawezekana ukawa unapewa na wewe utambui kama ni upendo unaoneshwa. Kitu kama kutolewa out, ni zawadi. Kukupatia usikivu. Kuna watu hawasikilizwi, kwa hiyo kama anakusikiliza, hiyo ni zawadi pia, natakiwa uipokee. Kwa hiyo kuna namna ya kutoa zawadi ambayo mwanaume kadri anavyozidi kukupa zawadi, inaonyesha kwamba anakupenda. Kwa hiyo inawezekana Hata mke anakupenda mara kwa mara. Sio mimi mwanaume wangu bwana niambie kama ananipenda, lakini anakupa zawadi. Hii ni namna kwamba anakupenda pia. Sawa damu yangu eh? Kabla tujaendelea mbele nizungumze haraka haraka na rafiki yangu ambaye unakabiliwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Sawa, tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kiume limekuwa ni janga la kitaifa saa hizi, watu wanahangaika sana, lakini kwa saizi kuna formula ambazo hizi ukizitumia basi ni za mazoezi, utajikuta unakuwa vizuri kabisa. Kama una tatizo labda unawahi sana kufika kileleni, au labda uume wako umesinyaa kutokana na kujichua, umefanya masturbation kwa muda mrefu, au inawezekana labda yani ukisha maliza ile bao la kwanza huwezi tena kurudia bao lingine. Ikiwa basi una matatizo ya namna hii au yanayoendana na mimi, fanya kitu kimoja rahisi sana. Tuma neno mashine kuja katika nambari yangu ya WhatsApp ambayo unaiona katika screen yako hapa. Tuma mashine, ukiweka hapo basi moja kwa moja basi nitakwenda kukusaidia. Sawa damu yangu eh? Anyway, tunaendelea mbele katika point namba 3. Njia gani ambayo inatumiwa na mwanaume kuonesha kwamba anakupenda? Utajuaje? Njia ya tatu ni kwa kutumia tendo la ndoa. Tendo la ndoa, sex, ni njia ambayo mwanaume anaweza akatumia kuonesha anakupenda. Hii inakuwaje? Ni kwamba mara nyingi unapokuwa katika tendo la ndoa, wanawake huwa wanapenda maandalizi. Wanawake wengi ukiwauliza kwamba hatua gani ambayo unaifurahia zaidi, mtoto kwambia mimi napenda sana maandalizi kuliko hata tendo lenyewe. Kwa hiyo basi mwanaume ambaye anakupenda wakati mwingine anaweza akatumia mbinu hii, njia hii ya maandalizi. Unakuta mwingine anakuandaa kwa muda mrefu sana, anaweza akatumia hata nusu saa, anaweza akatumia hata dakika 20 kukuandaa, alafu ndo tendo linafuata. Hii inakuwa ni namna ya kuonesha namna gani anakupenda. Lakini kwa upande wa pili sasa, kama hakupendi, ndio leo utasikia tu, oya wife we, mgeuka, pa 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 pa, haya tulale sasa. Ameshamaliza. Kwa hiyo anakuwa hakujali, hajui kwamba hisia zako ziko vipi, umeridhika, yeye hajali, hujaridhika, haimuhusu. Huyo anakuwa ni mwanaume ambaye hakupendi. Lakini kwa yule ambaye anakupenda, utaona anachukua muda mwingi sana. Na mwanaume wa namna hii huwa anaamini kwamba kitendo cha kukuridhisha wewe katika tendo la ndoa ndio basi amemaliza matatizo yote katika mahusiano. Lakini ni kweli kwamba tendo la ndoa ni kitu ambacho ni sensitive sana. Unapofanikisha kulifanya vizuri, ule msongo wa mawazo wa mwanamke unakuwa unaondoka, kule kukasirika kasirika kunakuwa hakupo, kwa sababu unakuwa ameridhika vizuri, sawa eh? Kwa hiyo inawezekana mwanaume wako hakutamkia anakupenda, hakununulii zawadi, lakini anafanya vizuri katika tendo la ndoa. Hiyo pia inaweza ikawa ni njia nyingine ya kuwasilisha hisia zake za upendo. Lakini njia nyingine ya nne na ya mwisho ambayo hii basi inatumiwa na mwanaume kuonesha hisia za upendo ni njia ya kukutambulisha. Kukutambulisha. Nikupe mfano mmoja ambao utakusaidia sana. Kuna mjomba wangu ambaye yeye kama atakuwa ananitazama, labda mjomba ananitazama saizi, utanisamee. Mimi nataka tumsaidie mtu hapa. Ni kwamba alikuwa na mwanamke wake, yule mwanamke akawa mjamzito. Sasa baada ya kupata ujauzito akawa amempeleka nyumbani kwao ili asubirie zile siku za kujifungua, maana kwamba kama mwezi mmoja hivi. Sasa alipomrudisha kule nyumbani, huku nyuma akawa ameanzisha mahusiano na mwanamke mwingine ambaye ni kimada sasa huyo. Siku moja tukawa tumetoka na mjomba. Tumefika, nikawa nimemwambia kwamba tukawa tumekutana na yule mwanamke sasa ambaye ni kimada wake. Akumtambulisha kwamba mimi ni nani kwake, akumtambulisha kabisa. Lakini tulipofika nyumbani ndio mjomba sasa akawa ananiambia kwamba yule tulikutana naye anti yako yule. Sasa nikamwambia, kwa hiyo mjomba, ina maana huyu anti mwingine tena, sio yule. Akasema ya, huyu ni kimada tu, kwa hiyo ndio hivyo. Nikamwambia sawa, lakini mbona huyu hujawahi kumleta pale nyumbani, sijawahi kumuona. Mjomba akasema kwamba kiukweli katika maisha yangu mimi siwezi kumleta kimada nyumbani hata siku moja. Unaona? Kwa hiyo utaanza kuona namna gani ambavyo anampa zaidi nafasi mke wake. Ni kama maana nilimuuliza hapo kwamba kwa nini huwezi kumtambulisha kimada? Akasema kwamba anaweza akaja bila taarifa nyumbani akaanzisha vurugu wakati mke wangu yupo. Kwa hiyo njia ya kumtambulisha, utaona kwamba hajataka kumtambulisha hata nyumbani kwake. Kwa hiyo inawezekana ni wewe mwanamke ambaye unanitazama saa hizi, Uko na mwanaume wa mtu, wewe hujui, maskini ya Mungu, sababu hajawahi kutambulisha, upo hujui nyumbani kwake, anakuambia labda anaishi kwao, lakini kumbe ana kwake, hujui kabisa lolote kuhusu namna hiyo. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda kwa dhati anaweza akatumia mbinu ya kukutambulisha. Atakutambulisha kwa marafiki zake, atakutambulisha kwa ndugu zake, atakutambulisha anapoishi, lakini anaweza akaenda mbali zaidi akakutambulisha hadi kwenye kipato chake. Kuna wanaume ambao akipata hata mshahara anakuambia kwamba mke wangu, mimi hela yangu yote hii hapa. Na hii sio story, ni kitu ambacho katika maisha yangu mimi yote namshuhudia baba yangu akikabidhi mshahara kwa mama. Wote ukifika kwa mama, bwana, mshahara huu hapa. Ni kitu ambacho wanaume wengi huwa hawakifanyi na wanaogopa, lakini inasaidia sana, sababu kama utamkabidhi mshahara mpenzi wako, inamaanisha kwamba atakuwa hakuombi vitu ambavyo vinako juu ya uwezo wako. Mara nyingi atakuwa anacheza mle mle kwa sababu anajua kipato chako. Lakini sikushauri kwamba basi wote ndio mwende mkawape mshahara wake zenu, hapana. Ila tuangalie tu kwamba ni njia mojawapo ambayo mwanaume hutumia katika kuonesha hisia za upendo. Wewe uko wapi kati ya njia hizi? Labda ukutambulishwa, unatambulishwa, umeshawahi kutambulishwa na mpenzi wako. Kama anakutambulisha, ni kuongezea hapo kitu kingine cha faida ni kwamba mwanaume ambaye hakutambulishi anakuficha kama bangi. Huyu ni mwanaume ambaye anakwepa ile tunasema ni usuluhishi wa baadaye, kwa sababu unapomtambulisha mtu kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, ikitokea mnaachana au kuna zile process za ugomvi ule, wewe unaweza ukaenda kumwambia dada yake kwamba bwana, mimi Juma akanikosea sana, Juma anataka kuniacha, mbona simuelewi? Lakini endapo hamjui dada yako, hamjui kaka yako, inakuwa ngumu, yani mambo yanakuwa yanaisha kimya kimya. Sasa kama atamfuata dada, atafuata marafiki zako, marafiki zako wanaweza kumwambia kwamba we Juma au we Amina, hebu acha ujinga bwana, unamwachaje mwanaume yule ambaye anakupenda sana? Au labda mwanaume sasa, sawa, tunaangalia wanaume zaidi, ukisema we Juma, hebu acha ujinga, yule mwanamke anakupenda sana, utapata wapi mwanamke mwingine ambaye ana nidhamu kama yule? Utapata wapi mwanaume ambaye au mwanamke, utapata wapi mwanamke ambaye anakuheshimu, mwanamke ambaye mkarimu kwa wageni? So utakuta yule mwanaume sasa anaanza kuwaza kwamba kumbe mke wangu ni mzuri kiasi hiki, kumbe ana sifa nzuri. Kuna sifa ambazo yeye mwenyewe alikuwa hazijui, lakini atazipata kwa marafiki, atazipata kwa ndugu zake. Hata ile kukuacha sasa inakuwa ngumu. Lakini kama mambo yenu yatakuwa yanafanyika kisiri, ina maana mwisho siku utakuja kuachwa bila kelele. Unaweza ukaniambia kwamba umesikiza darasa la leo. Kama wewe ni mwanamke, hebu niambie kwamba ni njia gani kati ya hizi nne ambazo nimekutajia ambazo labda umeshawahi kuziona kwa mwanaume wako, unahisi kwamba anatumia njia hiyo kuonesha upendo. Na kama wewe ni mwanaume, unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment kwamba ni njia gani kati ya hizi nne, yani labda unasema au unatoa zawadi au labda una tendo la ndoa unafanya vizuri, au labda tunasema kwamba swala zima la kutambulisha. Njia gani ambayo unatumia kati ya hizi? Niandikia hapo kwenye comment, alafu kitu kingine kitakuwa kinakwenda vizuri sana. Nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii kwa sababu itakuletea vitu vingi sana vizuri kila wakati. Mimi ni Juma Ngoma, hadi wakati mwingine tena niseme asante sana.